Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mwimbaji star kutokea Bongoflevani Juma Jux amefunguka leo Agosti 30 mwaka 2017, na hii ni kupitia tu ukurasa wake wa Instagram na kuweza kueleza sababu iliyomfanya kutofanya birthday party, yani ile sherehe ya siku ya kuzaliwa kwa lugha nyingine, ambapo kwa sasa hivi ikiwa ni takriban miaka 4 kutokufanya hivyo, na mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa ni mwaka 2013. Sasa moja ya sababu ambayo Jux alidai ni kwamba alikuwa mapenzini na mwanamke ambaye alikuwa faraja kwenye maisha yake, kitu ambacho kilichomfanya ilipofika siku ya kuzaliwa au siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa alikuwa akiridhika tu na teksti au kuongea naye mwanamke huyo kwenye simu na kufanya imtoshe kabisa kutokutamani kufanya sherehe siku hiyo ya kuzaliwa. Sasa Jux baada ya kukumbuka hilo akaamua kutuandikia kwenye ukurasa wake wa Instagram maneno haya: nakumbuka mara ya mwisho kufanya party ya birthday yangu ilikuwa ni 2013, miaka 4 iliyopita. Sikuwahi kufanya party yoyote tena, sababu nilikuwa na rafiki, mpenzi na mtu wa karibu kuliko mtu yoyote kwenye maisha yangu. Miaka yote iliyofuata nilikuwa na yeye, mpaka sasa hatuko tena karibu kama mwanzo, tumebaki kuwa marafiki wa kawaida tu. Uwepo wake tu ulikuwa ni zaidi ya chochote kwenye siku yangu ya kuzaliwa. Kuongea naye au text yake tu ilitosha kukamilisha siku yangu, ila sasa sidhani kama itakuwa kama mwanzo. Nitafarijika sana kama nitamwona hiyo siku. This time nataka kupati na watu wangu, nani anataka kupati na mimi katika siku ya birthday yangu? Juma Jux aliweza kuandika hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia wakati anaandika hivyo aliambatanisha na picha yake ambayo imeandikwa maneno maneno yanayoashiria Septemba 1 mwaka 2017, yani siku ya Friday itakuwa ni siku ambayo atafanya party ya kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Sasa posti hiyo kwa wale wataalamu wa mambo wakahusishanisha na mwanamke ambaye Jux amemzungumzia hapo ndani, ambaye alikuwa ni rafiki yake, mpenzi wake, faraja kwake, na Vanessa Mdee. Kwani kufuatilia sana sana kwa kipindi cha mwaka 2013, 14, 15, 16 mpaka 17, ndani ya miaka mitatu Vanessa anahusishwa kuwa alikuwa tayari kashakuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Juma Jux. Sasa hili swali langu mimi naomba nilielekeze kwako mtu wangu, hebu dondosha comment yako hapo chini niambie, unahisi Jux ni kweli huu ujumbe atakuwa kamlenga Vanessa? Na kama anatamani siku hiyo Vanessa awepo pale, nini kitafuata baada ya party kuisha? Au ndo yale mambo ya kupasha viporo? Niandikie hapo chini, lakini pia usisahau kutembelea kwenye Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Millard Ayo. App yetu ipo kwenye Play Store kwa wale wanaotumia Android. Hebu hakikisha kwamba unaenda kuidownload pale ili upate story kali kama hizi, huku ukisubscribe kwenye YouTube channel yako ya Millard Ayo.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.